Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Leo niko na dada yangu hapa. Leo kuna vitu vingi tunataka tufahamu kutoka kwake. Yeye ni msichana ambaye yeye ana kinyozi chake. Yeye kazi yake ni kunyoa nywele za watu ambao zimekuwa nyingi hawezi kuzihudumia. Yeye kazi yake ni kuzipunguza. Sasa leo tumekuja kwake tufanye naye mahojiano mawili matatu. Kazi yake alianza lini, ugumu wake, faida yake, na je, alijifunza hii kazi akiwa ukubwani ama akiwa mdogo? Leo nataka tufahamu kwamba kumbe hata kuna wasichana wana uwezo mkubwa wa kunyoa, haijalishi huko nyumbani. Tunataka tupate historia yake, elimu yake kwa ufupi, atuambie hii kazi alianza lini. Nafahamu unaitwa Rusia.
Okay.
Sasa mimi nataka tuzungumze ukiwa unaninyoa. So unaona hizi ndevu zilivyokuwa vibaya vibaya hivi.
Ndio.
Sasa hatua tunaanzaje kwanza?
Kaa kwanza.
Oh, nikae.
Eh.
Ehe. Mtazamaji, sio hii ya kuogeshwa, hapana. Hii ni ya maandalizi ya kunyolewa. Haya Rusia, niambie.
Mm.
Kazi yako ulianza lini?
Hii kazi nilianza nikiwa darasa la tatu.
Darasa la tatu.
Eh.
Darasa la tatu ndio umeanza hii kazi.
Eh.
Hebu niambie changamoto ya hizi kazi. Sasa umeona hizi ndevu zilivyo?
Mm.
Nataka uninyoe nywele za blush, zisitoke sana nionekane, ngozi ionekane. Nataka za blush.
Brush.
Alafu na hizi ndevu utafanyaje?
Nitazichonga.
Utazichonga.
Eh.
Zisiishe zote, eh?
Haya.
Sawa. Ehe, unaniambia hii kazi yako ulianza darasa la?
La tatu.
Hebu niambie changamoto ya hii kazi ni nini?
Changamoto yake ni pale unapokuta umemnyoa mtu, umemaliza, afu akupe hela.
Mm. Mhm. Kwa nini hakupi hela? Si mtu
Sana kuonea kwa sababu uko mdogo hivyo, anaona huyu ni mdogo, kwa hiyo naweza akaninyoa alafu nisimpe pesa nikaenda.
Ehe.
So unakuta labda nakuwa mkali, nachukua hata viatu au sweta au nguo hivyo mpaka ananilipa pesa yangu.
Ehe. Mhm. Eh. Eh. Na hicho kipindi ambacho unafanyiwa mambo hayo ulikuwa na umri gani?
Miaka 12.
Wanataka kuniambia umeanza kunyoa ukiwa na umri wa miaka 12.
Eh.
Na hichi kipaji chako cha kunyoa ulikigunduaje?
Nilikuwa namuona mama akiwa ananyoa.
Mhm.
Nikawa namwangalia tu. Siku moja nikamwambia mdogo wangu, kaa nikunyoe.
Ehe.
Nikawa najifunzia kupitia kwenye kichwa chake.
Na hiyo umesema ukiwa darasa la tatu.
La tatu.
Kwa hiyo sasa hichi kinyozi chako wewe ulianza watu kwa darasa la tatu ni baba alikujengea ama wewe zile pesa zako ambazo ulizokuwa unakusanya kusanya ndio ukajenga?
Hichi ni cha mama.
Mhm.
Alijenga mwenyewe hapa hivi, akawa ananyoa.
Mm. Mm.
Eh.
Na watu wanakuchukuliaje kwa huku maeneo ya kijijini kukuona wewe kama kinyozi wa kike, wanakuchukuliaje?
Msichana sehemu yoyote ile lazima udharaulike, lakini unapoanza unajua kunakuwa na ugumu wake.
Ehe.
Lakini kadri siku zinavyozidi kuenda wamenizoea, hata nikipita wananijua vizuri, so haina ugumu wowote.
Mm. Mm. Mm.
Labda wale wanaotoka mijini na kuja huku ndio wanakuwa wanashangaa, hey, msichana ananyoa, hebu tunyoe.
Mm. Mm. Msichana yeye mtu nyoe.
Hebu tunyoe.
Ehe.
Wanabaki wakishangaa, wanasema maajabu.
Eh.
Lakini ni kawaida tu, mtu yote yule anaweza akafanya, sio msichana wala mvulana, unaweza ukafanya tu, ni kazi kama kazi nyingine.
Eh. Na changamoto gani nyingine ambazo wewe zinakusumbua sana kwenye kazi yako?
Hii hapa labda unajua ukiwa unasoma alafu unafanya kazi kama hii inakuwa ni changamoto, maana unaenda shule, hey, labda umegomana mtu anakuambia wewe kinyozi nenda kanyoe hivi na hivi we, lakini inabidi tu we unapambana tu hivyo hivyo.
Mm. Mm. Ehe. Ehe. Eh. Unapambana. Haya, na shuleni umesema ukiwa darasa la tatu, eh?
Mm.
Na walimu hawakujua kwamba shughuli yako ni ya kinyozi?
Walikuwa wanajua.
Mhm.
Eh.
Walimu walikuwa wanajua kwamba kazi yako ni ya kinyozi.
Eh.
Na je, mwalimu yote alishapata bahati ya kuja kutembelea hapa
Eh, mwalimu ashapata bahati ya kuja kunitembelea.
na akiona kazi yako?
Eh, mwalimu wa shule ya sekondari.
Mm.
Eh.
Na mazingira ya huku sasa kunyoa, gharama yake ni shilingi ngapi?
Kwa mtoto ni shilingi 200 kawaida, brushing 300, mtu mzima ni 500, inategemea kama nanyoa kawaida ni 500, mtindo mpaka 1500 basi.
Mhm. Ehe. Eh. Eh. Haya, hebu tuzungumzie elimu yako kwa ujumla. Wewe umemaliza kidato cha?
Nimemaliza kidato cha 4 na natarajia kwenda kidato cha 5 mwezi wa 7
Eh. Na hiyo shule umemalizia wapi?
na Injara sekondari.
Nanjala Secondary School. Okay, utaenda form 5, eh?
Eh.
Na hii kazi yako itakuwaje?
Siwezi kuacha.
Maana si ni kipaji chako?
Eh.
Sasa ukiwa huko itakuwaje?
Nitatafuta sehemu, labda frame nifungue.
Mhm. Mm.
Kama vipindi vitakuwa ni vya asubuhi, nikitoka darasani nitakuwa nafanya kazi yangu.
Eh. Hebu niambie upande wa wazazi.
Eh.
Wazazi wamechukuliaje hii kazi yako?
Wazazi wananisapoti.
Mm.
Kama mashine ikiharibika labda sina hela kutosha, wanajazia na nunua mashine mpya.
Mm. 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 Na hii kupitia kazi yako ya kinyozi, wasichana wenzako hawakucheki kukuona wewe hii kazi achana nayo?
Hapana.
Mm.
Maana wao pia ni wateja wangu, wanakuja na wanyoa, wanaenda mtu kwa kazi kama kazi nyingine tu.
Mm. Sawa, hebu niambie, na hii kazi imekuepusha na vitu gani vingi ambazo kama ungekuwa wewe una hii kazi sasa labda ungekuwa tofauti?
Ile kuombaomba hela sijui maana naomba pesa sijui ya vocha, maana naomba pesa ya kula hiyo. Maana naomba pesa sijui nimeona nguo ile pale nataka ninunue. Hapana.
Kwa hiyo nataka kuniambia hii kazi yako mama wewe umsumbui.
Simsumbui kwa chochote. Sijui mafuta nini
Labda ukute sasa pesa una mashine imeharibika, ndio unamwambia sasa mama nisaidie, lakini mambo mengine sijui mama nguo, sijui nimeona kitu fulani a a.
Ndio namuomba hela. Hapana.
Kwa hiyo
Hapo najisaidia mwenyewe.
eh?
Hapo najisaidia mwenyewe.
Lakini na mama naye kidogo akikwambia mtoto wangu nisaidie 5,000 kama ipo naye unampatia.
Labda namsaidia.
Mm.
Hata siku nyingine naambia mama usinunue sukari nanunua leo hivyo yani.
Unaambia leo mama nanunua leo sukari mimi mwenyewe. Hapa niko kinyozi kwa dada anaitwa Rusia. Na unavyoniona akininyua kwamba yeye ni msichana mdogo ambaye amemaliza form 4 na hii kazi ameanza yeye kujifunza ama ameanza kunyoa tangu akiwa darasa la 3 na mpaka amemaliza sekondari form 4 bado anaendelea kunyoa. Hapa nanyolewa na dada Rusia ase. Naona hata hii mashine hata unanichonga afu haiumizi. Ukienda sehemu nyingine ni kama anataka kukata kichwa bwana.
Hapana.
Eh?
Ni mshikaji tu wa mtu wa mashine the way anavyoshika.
Mm. Eh. Sasa na hujapata watu wa kuwafundisha huko wasichana wengine?
Hapana. Sijui mtu anaona labda aibu kunyoa, sijui nini yule atanionaje, so anakuwa hataki kujifunza.
Mm. Mm. Na je, mtu mwingine akija hapa wanakuamini kweli? Maana mtu anaweza akaja akakuona huyu
Wananiamini, washanzoea, hata unaweza ukawauliza huko.
anaona huyu msichana ataninyoa vizuri kweli? Ha? Na wewe matarajio yako baadaye ni nini ukimaliza form 6?
Form 6.
Mm.
Nikimaliza nilikuwa nasubiria chuo kama hivi tena.
Mhm. Mhm.
Na matumaini makubwa ya kufungua saluni kubwa kuliko hii hapa mjini.
Mm. Mm.
Maana huku unajua ni kijijini huko kuna changamoto zao.
Mm. Hebu niambie changamoto za huku kijijini ni nini?
Mtu labda umeme labda umepanda. Kama sasa hivi unakuta unalipia 2000 unit 8.
Eh.
Nyuma huko ulikuwa unalipa 1000 unit labda 16 hiyo.
Eh.
Sasa ukimwambia mtu sasa hivi tumepandisha tunanyoa so 200 tena ni 300.
Eh.
Na yule wa 300 ni 500.
Anaona ni ugumu.
Mchaga hapo hapana kwa kweli.
Mchanga anaona hii acha nikanywe mbege.
Anaona hiyo ni kubwa, anaona watu akanywe mbege.
Lakini hajui kwamba yeye mwenyewe ndo anapendeza.
Ndio hivyo sasa pesa, Mchaga na pesa si unamuelewa.
Mm. Okay. Ah, umekaa nyumbani tangu umemaliza form 4 umekaa muda gani?
Na kuanzia mwezi wa 11 mpaka sasa hivi hapa.
Mm. Si mbali sana, hujakaa muda mrefu sana. Na kuacha kinyozi kufanya hii kazi, kuna shughuli nyingine unafanya?
Labda kuwasaidia wazazi kulima, kuuza duka hivyo.
Mm. Oh, pia baba ana duka anasaidia kuuza. Safi. Mtazamaji, huyu ni msichana wa pekee ambaye anaitwa Lucy. Naona anashika mashine vizuri sana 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 sana. Ukija maeneo ya Kibaoni, ukishuka Kibaoni, tafuta pikipiki waambie nipelekeni wapi wakulete mpaka
Kwa Lucia.
kwa Lucia ama kwa Rodeka. Ukishaletwa kwa Rodeka utakutana na hii saruni, kuna transformer iko hapa. Huyu dada ni kinyozi mzuri sana. Nikasema hapana, leo lazima nije. Naona anavyotengeza napendeza. Sasa, na kumbe uko sawa hivyo. Na siku za Jumapili huwa unafanyaje baada ya kutoka ibadani?
Siku za ibada, after ibada ndo Jumapili ndo siku nzuri ya kunyoa, ambao kunakuwa na wateja wengi ambao ni wanafunzi.
Mm. Mm.
Ndo wanakuwa wanakuja kunyoa. Kwa hiyo kuanzia ile saa 5 mpaka saa 2 unakuta niko busy na nyoa.
Mm. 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 Na wateja wako wengi ni rika gani?
Watoto, watu wazima, hata wamama.
Mm. Mm. Hao ndio wateja wako wengi sana.
Na wazee pia.
Vipi vijana wakija wakusumbui hapa, wanaona huyu msichana ananyoa Hebu niambie.
Unajua ukiwa unajiheshimu na unaheshimiana na watu, ni ngumu sana wao kukuchukulia ile simple.
Mm. Mm.
Yeah.
Hebu niambie wakija hapa wanasema wewe, si unajua tena vijana tabia zetu. Oh, nanyoa mimi nitakusaidia nini? Ah, watu kama hao hawaji hapa.
Hapana.
Ha?
Ukinyoa fuata kilichokuleta ondoka.
Sisi ndo tunazungumza sasa, si unajua akija taanza bwana mimi unajua sababu anaona unapata kipato chako hapo
Ukiwa unafanya kazi kama hii utakiwa kuwa na marafiki wengi hasa boys.
Mhm. Ukiwa na marafiki Mm.
Maana unajua akikuzoea, yaani atakushika hata sehemu ambayo haifai kushika. So mazoea kazini hapana.
Mm. Sasa unajiepuka nao vipi? Akija hapa
Usipende kucheka sana na watu. Unajua kucheka sana na mtu anakuchukulia ile simple, leo amekuzoea anakuona mshikaji, atakuja atanyoa hata kulipa, sitaona mshikaji tu.
Eh. Mhm. Mm. Unaona mshikaji huyo kwamba bwana wewe ni nyoe hela sikupatii kwa sababu ameshazoeana na wewe.
Hela sikupi. Urafiki no.
Mm?
We njoo nyoa.
Mm.
Hamna cha story, nenda.
Mm.
Hivyo.
Hapo ulikuwa umenipa story kwamba kuna mzee ulishawahi kumvuaga viatu, ukamvua sweta. Hebu niambie vizuri.
Sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu bure.
Haki ya Mungu. Hebu niambie vizuri.
Alikuja.
Ehe.
Kaja akasema Lucy naomba uninyoe. Nikamnyoa, nikammaliza.
Mhm. Mm.
Baada ya kumaliza anadai pesa yangu.
Ehe.
Ananiambia we vipi, nitakulipa kesho.
Ehe.
Sina hela. Hela imeishia kwenye pombe.
Eh.
We, akamwambia nilikuwa mkali.
Mm.
Nikamwambia baba vua viatu.
Na ukiwa hapo unamwambia hivyo ukiwa na umri gani?
Nilikuwa la tatu. Ndio ilinitokea maana ni mkubwa baba mwenye wajukuu huyo.
Uko darasa la tatu. Na huyo alikuja ni mkubwa kabisa. Na ukamwambia mzee toa kiatu,
Baba atoa kiatu la sivyo nakuitia mwizi.
akatoa kiatu.
Akavua viatu, vua sweta, akavua, vua kofia, akavua, aya nenda.
Hebu niambie, ukuogopa?
Sasa niogope nini?
Kwa sababu hapana, yeye ni mtu mzima na kama ni mkubwa amekunyoa, yeye alikuwa hataki kukulipa pesa. Na muda huo unamwambia toa viatu, toa sweta, kulikuwa hakuna mtu mwingine yoyote
Alikuwa mamangu.
peke yake. Mama sasa yeye alichukua reaction gani ya kukwambia hapana?
Alibidi tu amsimamia akamwambia fanya kama unavyoambiwa, maana hii ni kazi ya mtu inabidi iheshimiwe. Maana mimi natumia hela, natumia mashine ikiharibika inahitaji kutengenezwa, umeme ukiisha unatakiwa kulipia.
Mtazamaji.
So usifanye utani na kazi ya mtu jamani, heshimu kazi ya mtu popote pale alipo.
Huyo ndio Lucia. Anasema kipindi cha nyuma akiwa na darasa la tatu kuna mzee alikuja kwa ajili ya kutaka kunyoa, lakini hakutaka kumlipa pesa yake. Alichofanya, aliamua kumtoa viatu, sweta. Je, kwa maisha sasa hivi utaweza kufanya hivyo? Baada ya kumtoa hivyo sasa alikuja baada ya muda gani kuja kulipa hiyo pesa?
Alitukana, alilalamika, lakini nikamwambia tukana tu lakini pesa yangu utanipa.
Ukuogopa kabisa?
Sasa nimuogope nini? Mwenyewe kwani kuna mawe? Siwezi nikamuogopa.
Hebu niambie, kwa hiyo uliona kwamba hapa akileta vurugu ni kuokota mawe, ni kumtandika naye ili akulipe pesa yako.
Au namuitia mwizi, mwizi jamani, mwizi huyu.
Tazamaje?
Nilimwambia nakufungia humu, alafu naenda kumuita baba yangu mpaka utoe pesa yangu tena itapanda na riba ya kunisumbua.
Mhm. Mm. Akaogopa.
Akaniambia jamani, mtoto wangu nisamee tu, sitarudia tena, wewe chukua hii hapa, mimi naenda.
Mhm.
Naomba viatu vyangu niende, unaniaibisha, unanivua nguo mtu mzima.
Akia Mungu.
Nikamwambia tuheshimiane tu kazini jamani.
Haya, alikuletea hela baada ya siku ngapi?
Sasa ile alikuwa na pesa, sasa iliniona kwa sababu nilikuwa mdogo.
Mm.
Alikuwa na hela, kabidi tu atoe.
Akatoa pesa yake. Sawa, hizi ndevu unaonaje? Tuzipunguze kidogo ama?
Inabidi tupunguze.
Maana nimeona kama ni nyingi nyingi sana eh. Watu wanaweza wakaniita babu. Mtazamaji, nanyolewa ndevu ama napunguzwa ndevu. Huyu ndio Lucia kinyozi mzuri. Sasa kwa jina la kazi wanakuhitaji wewe?
Hilo hilo loose.
Lucy. Mm. Na hii mashine, hebu niambie gharama hii ya mashine ni shilingi ngapi? Hii unayotumia kunyolea.
Hii hapa.
Mm.
Kuna 35,000, 25,000.
Mm. Mm.
Inategemea, lakini hii hapa ni 25,000.
Hii ni 25,000. So 35,000 ndio nzuri zaidi. Safi. Mm. Ninachopenda wewe kwamba mkono wako ni mzuri kwa sababu unaninyoa hata sisikii chochote, sisikii maumivu yoyote. Tofauti na nyingine unaweza ukanyolewa ukasema huyu kana anataka kunichinja. Mashine kiwembe kikali, unapata tabu.
Labda anakuwa hajui ku size wembe, ku balance.
Hii kubalance. Na je, ikitokea watu wanataka kuja kujifunza utawafundisha?
Mnakaribishwa jamani.
Mm? So hata mimi nikija nasema bwana Lucia nifundishe, hebu niambie gharama zako sasa.
Mnakaribishwa. Unakaribishwa.
Nataka nijifunze unifundishe kunyoa. Sawa, tuendelee. Huku nyuma umeshanichonga eh? Kuko sawa kabisa.
Get.
Mm? Mtazamaji, Hii nasikia raha sana. Unawaambia nini wasichana wengine ambao wao wamekaa tu nyumbani, hawataki kujishughulisha na vitu vingine, wanaona hizi kazi nyingine kama ujinga?
Jamani, mliomaliza shule sijui form 4 kama mimi hapa mnasubiria kwenda shule sijui chuo sijui form 5.
Mm.
Hii ni kazi kama kazi nyingine, inakusaidia unapata kipato.
Mm. Mm.
Unaacha kumsumbua mzazi sijui pesa ya vocha, sijui nataka pesa sijui ya kununua kitu fulani.
Mm.
Unakuwa unaweza kujikimu mahitaji yako yote kama msichana. Unakuwa huwezi kumsumbua mzazi wako, naomba pesa. So nawashauri tu mtafute kitu chochote kile cha kufanya, kama ni kuuza genge, kama ni kama mimi hapa hivi ukaweza kupata sehemu ukafungua saluni yako.
Mm.
Yeah, usikae tu bure unasubiria tu kula ulale, muda wa shule ufike uende.
Mm.
So vizuri.
Hebu niambie hawa wasichana wengine ambao wao wanapata mimba wakiwa bado umri wao haujafikia, una shida kubwa ni nini? Sababu wewe unaona unajitengenezea mazingira yako, unapata kipato kingine, lakini kuna wengine wao wamekaa wanategemea wazazi wale wafanye hivi. Hebu niambie swala la mimba za haraka, sababu kubwa inayosababisha ni nini?
Unajua mtu ukiwa busy huwezi kupata muda, sijui unapita pita huko barabarani unakutana na Juma sijui njoo nikusaidie 5,000.
Mm. Mm. Mhm.
Hapana.
Mm.
Maana unakuta uko busy na kazi yako, hapo unapata kile unachokitaka. Kwa hata akikuita kwambia nikusaidie 5,000, unamwambia mwenyewe na hela.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni shida za wasichana ambazo kipato hawana pesa.
Ni unakuta labda ana hela mzazi wake, unajua tena kuna mahitaji muhimu kama msichana anatakiwa yapate.
Eh.
Mzazi wake labda hawezi kujikimu kumpa ile pesa.
Mm.
So anabidi atafute another chance au another way to kuget ile pesa.
Mm. Mm. Yeah.
Na unakuta anaingia kwenye vishawishi, mara anajiuza, mara hivyo anapewa pesa, mwisho wa siku ndio hivyo anapata mimba.
Mm. Mm. Hebu niambie, tumezungumzia kwamba umesema wasichana wengi kama asipojituma madhara yake ndio hayo, kwamba anatarajia kwamba akipata kijana ampatie pesa, na hiyo pesa ina madhara yake, ndio baadaye mtu sasa anajikuta anapata. Wewe unafikiri ni vijana ndio wanasumbua ama wasichana sasa hivi nao ndio wamekuwa hawataki kujishughulisha?
Wasichana wengi siku hizi hawataki kujishughulisha. Maana mwingine anaona kama ninyoe msichana watanionaje, au niuze vitunguu na nyanya watanichukuliaje? Anaona kuwa anaibika yaani ajichubue au ajipare hivyo, akitembea anapata hela, dada njoo, sijui 5,000 sijui 10,000.
So anaona acha pake mafuta kae barabarani aonekane. Mm. Aya, wewe una marafiki wengi ambao unajikuta sasa maisha yao wamepata mimba na wanajutia. Wako marafiki zako?
Wapo wengi kama niliomaliza nao sekondari, wengi wameolewa, wengine wamezalia nyumbani.
Mm.
Hivyo mtu anashangaa unasomaje na unawezaje kusoma na kuperform vizuri darasani alafu kuwa unafanya kazi.
Mm.
Hiyo inatokea kwa sababu ni mtu the way unavyobalance muda wako, muda wa kazi, muda wa kusoma, hivyo.
Eh. Mm. Sawa.
Na ukiwa busy huwezi ukapata ule muda sijui wa kwenda kutembea na marafiki zako. Muda wote nipo hapa nafanya kazi, nanyoa.
Mm. Mm.
Sasa nitapataje muda wa kwenda huko barabarani kuzurura sijui hivyo, sipati muda.
Mm. Mtazamaji, amezungumzia swala la wasichana ambao wao hawataki kujituma, wao wanataka tu wazazi wapatie pesa na vijana wapatie pesa. Amezungumza ni hatari sana. Kama huwezi kujituma, utapata mimba za haraka na maisha yako yawe ya shida. Tunafahamu vijana wengi sasa hivi kuna tabu nyingi, na weka mimba msichana alafu unashindwa kumhudumia. Sasa wasichana, hebu jitumeni kama yeye anavyojituma. Ameshazungumza, yeye yuko busy na kinyozi. Mmeona amekuja hapa ameninyoa na ameelezea vizuri zaidi. Si lazima uolewe mapema. Unaweza ukatafuta biashara, mwambie mzazi nifungulie biashara, ukafanya biashara yako na maisha yakaendelea. Wakati wa kuolewa ukifika, utafika tu, utaolewa, utaenda kwenye nyumba yako, utapata watoto, maisha mengine yataendelea. Mtazamaji wa Spruce TV Online, huyu ndio Lucy, ameninyoa, bado anaendelea kuninyoa. Acha malizie malizie, ndio nitoke tuagane, tuone season nyingine. Ehe. Wapi sasa unamalizia dadangu? Ama iko sawa?
Yeah.
Eh? Ah, sawa.
Uko sawa?
Hapa sasa. Eh? Hapa niko sawa kabisa. Mimi nimeshukuru.
Haya.
Sasa wanasema lazima utolewe hii kitambaa yako. Mtazamaji, unaniona? Naona kichwa changu kilivyo. Hapa nimependeza. Huyu ndio Rusia. Na ndio msichana wa pekee maeneo ya panaitwa
Kwa Lodeka.
kwa Rodeka. Yeye ni mtaalamu wa kunyoa na ameninyoa vizuri, imependeza. Tupatane wiki ijayo. Ukitaka kutupata Spruce TV Online, ingia YouTube, utaona subscribe, like, comment na utaona vipindi vyetu vingi sana.
Haya, karibuni sana. Bye.
Barikiwe.